Haya, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tunapokaribisha kanisa nyumbani, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ametupatia kufikia watu wake. Na leo nataka kuzungumza about battles for the church or church warfare. Jinsi tunaweza simama kwa pengo kuombea kanisa na kupigania kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Church warfare ama battles for the church, battles for the church, vita ambazo unaweza simama upiganie kanisa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Maandiko inasema hivi katika Revelation 12, na nitasoma lakini nitakusaidia jinsi ya kuombea kanisa. Maandiko inasema hivi katika Ufunuo wa Yohana 12. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amule mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi ya nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa mbinguni wetu, ufalme wa Mungu wetu, na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaka wa ndugu zetu, yeye awashtakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma maandiko marefu, lakini mambo hayo yalionwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa Yohana. Bwana asifiwe sana. Na Yohana specific alikuwa akizungumza mambo ya kanisa, na jambo la pili alikuwa akizungumza mambo ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Na akazungumza mambo makubwa kuhusu kule mbinguni, maono ambayo aliona. Na aliona mwanamke, na mara nyingi unapoona mwanamke kwa ndoto, jambo la kwanza, wakati mwingine mwanamke husimamia kanisa. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, akaona mwezi na jua. Sitaki kutafsiri mambo hayo leo, lakini alipoona mambo haya akaona na nyota 12. Na mambo haya ukisoma katika historia ya Yusufu utasikia anatajwa, jua inainama, mwezi iko pale, na nyota 12 ambayo ilikuwa ikiwakilisha makabila zote za Israeli. Bwana asifiwe sana.
Lakini jambo la ajabu ni kwamba yule mwanamke ambaye anatajwa pale alikuwa na utungu ya kuzaa. Na kwa sababu alionekana akiwa na utungu mwingi sana, maandiko inasema ya kwamba alipokuwa katika hiyo stage, naye shetani ama maono ya pili ikatendeka, mahali kulikuwa na nyoka ama joka mkubwa sana. Amekuja akatafsiri akasema joka huyu ni shetani ambaye alitupwa kwa sababu ya vita. Naye akawa na chuki kubwa kwa sababu ya mtoto ambaye alizaliwa. Tunajua jinsi Yesu alizaliwa. Maandiko inasema Yesu alikuja kwa mama msichana, akawekwa mimba ya Roho Mtakatifu, na baada ya Yesu kuzaa, huduma, vipawa, wokovu, Yesu akarudi juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na akasema kumekuwa na wokovu mkubwa mahali hapa. Lakini cha kushangaza, yule shetani hakupumzika. Maandiko inasema ya kwamba aliamua kufanya kitu kinaitwa revenge. Na akasema kwa sababu amekimbisha yule mwanamke amuue, mtoto amechukuliwa, mwanamke amelindwa na Mungu, amepelekwa kwa jangwa. Mungu akatuma malaika wakapigana, wakaangusha shetani chini. Shetani sehemu yake anasema alianguka kwa bahari, na sehemu nyingine akaanguka katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita ikawa kubwa mahali pale. Akaapa akasema ya kwamba na mimi nitapigana na kizazi na kizao chote ambacho kimezaliwa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitapigana na wokovu ambao uliletwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile maandiko inazungumza, aliapa specific adui. Akasema na mimi sitapiga mtu yeyote. Kile ambacho ninaenda kufanya, mimi nitapigana na watu ambao wanamwabudu Mungu kwa kweli. Nitapigana na watu ambao wamekubali kufanya mapenzi ya Bwana. Nitapigana na kanisa na watumishi ambaye wanatetea jina la Mungu. Leo kuna watu shetani hana kazi na wao. In fact tayari wako upande ya shetani. Kuna watu wanaweza kuwa unafikiria wameokoka, wanamtumikia Mungu ambaye ako hai, but sincerely speaking wako sehemu ya shetani huko tu. Kanisa ambalo linajua Mungu na limeogopa Mungu, number one, lazima likemee dhambi. Number two, lazima liongeleshe watu roho ya utakatifu. Number three, kuna vitu ambazo hiyo kanisa itakataa. Kuna ile vitu ambazo hawa watumishi watakataa. Lazima hiyo kanisa ibebe uponyaji. Lazima hiyo kanisa ibebe ukombozi. Lazima hiyo kanisa ibebe, iwe na hofu ya Mungu. Ifundishe watu kuwaleta upande wa Mungu, na mzigo wa kwanza kwa watu iwe ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilikutana na mama moja akaenda kanisa moja mahali siwezi taja na ni hapa Kenya. Na alipofika pale akapata mtumishi mwenzangu anazungumza pale akiongea. Na alikuwa akiongea specific, anasema tumeitwa kuishi mahali hapa na sisi watu wengi mnaenda kutafuta Mungu badala ya kwenda kutafuta pesa. Watu watoke hapa mwende mtafute pesa. Huyo mama aliinua mkono juu kwa kanisa hapa Kenya, akaambia mtumishi wa Mungu, acha kupoteza kanisa. Mungu amesema tumtafute kwanza na mengine tutazidishiwa. Sasa unaweza twaje assignment ya kwamba tukimtafuta Mungu na hizi vitu zingine tutazidishiwa? Kwa nini wewe unaongelesha watu wawache kutafuta Mungu? Sikatai pesa tunataka, waende wafanye assignment ambayo inazungumza vitu ambavyo viko inajicontradict kwa maandiko. Aliamka na akatoka kwa hiyo ibada akaenda. Ilibidi watu wamfuate, wanamuuliza umetoka wapi? Akamwambia mimi nimetoka mahali fulani na nimekuwa chini ya mtumishi fulani na ameniambia tutafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia mkaa kidogo utaongea na pastor. Akasema hapana, mimi siwezi kaa chini ya mafundisho ya kupoteza mioyo ya watu. Ni kweli ufalme wa Mungu, tukimtumikia Mungu atatupea pesa. Yesu amesema tumpatie nafasi ya kwanza, tuwe na assignment yake binafsi ya kwamba tunapotafuta Mungu kuna vitu atatuletea. Wokovu ndio inataka pesa, lakini kuna pesa zaibu ambazo Mungu hataki. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Ibilisi ambaye ni nyoka aliamua kwenda kukimbishana na watu ambao wanataka ukweli. That's why leo hapa Kenya na hata hapa kwetu na mahali huko kuna watu ambao adui hana shida na wao. Nimeona watu wengi ambao wanaombea watu kufunguliwa, watu uponyaji, watu ambao wanaombea watu neema, wamebeba nguvu za Mungu. Nimeona anga zao zikijaa vita. Nimeona watu ambao kabisa wamesimamia makusudi ya Bwana, attacks nyingi sana kwa kanisa. Nimeona vita, watumishi wakipigwa, wakiharibiwa jina. Nimeona wengine wakijaribu kutoa, kupoteza ukweli. Wamekuwa na maagents wao, wametuma watu kuangusha kanisa. Nimeona hata wengine wakifanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Lakini ukisoma katika Zekaria, kuna kitu ambacho anasema mahali pale, Zekaria 1, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba nami nikainua macho yangu, 1:18, na nikaona natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hii nini hizi?
Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Nabii Zekaria akaona pembe nne zimesimamishwa. Pembe inasimamia authority, pembe inasimamia nguvu. Na akasema kwamba aliona nguvu ambazo zimeinua kupiga watu wa Mungu, kupiga kanisa, kupiga wenye wako na maono. Yeyote ambaye aliinua kichwa juu, anainuka juu, kuna kitu anataka kufanya, ilibidi mpige imwangushe chini. Na hii ndio vita ambayo imekuwa kwa kanisa siku ya leo. Kanisa mahali imefika, watu wa Mungu lazima tujifundishe kupigania kanisa. Lazima Mungu ainue number one, mashujaa wa kiroho. People who are going to fight for the church. Watu ambao watakatalia ukweli. Watu ambao watasema Mungu umetuinulia manabii wa ukweli kwa miji zetu. Umetuinulia makuhani wa ukweli kwa miji zetu. Baba, tutasimamia kanisa. Tutakataa assignment ya adui ambaye anapigana na kazi ya Mungu. Leo nimekuja kuangalia ufalme wetu huu umetawanyika. Nimekutana na watu wanapinga nguvu za giza. Nimeona badala ya kusupport watumishi ambao wameinuliwa, wale wanatumiwa na Mungu kuleta suluhisho, nimepata wengine wanachuki, wanaleta machukizo, wanawatukana, wanatoa sauti za uongo, wanazungumza maneno ya uongo ya kuharibia jina. Na kazi kubwa ambao wanafanya ni kupika kazi ya Mungu isiendelee. Nimekuja kusema kanisa, nisikize siku ya leo, Mungu anajua kutetea kazi yake. Kuna siku uongo itaanguka, kuna siku aibu itaanguka, kuna siku Mungu ataingilia na asimamie kanisa kwa sababu ya makusudi yake. Huyu mwanamke alitetewa na Mungu binafsi. Maandiko inasema adui alipomfuata, number one, maandiko inasema ya kwamba yule nyoka alipofuata huyu mwanamke ili kupigana naye na kumuua na kumwangamiza, maandiko inasema Mungu aliamrisha ardhi imtetee. Maandiko inasema ya kwamba ardhi ilifungua mdomo ikawa mtoni. Oh, makashata baganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikatoa maji ndani yake. Maandiko inasema yule mama alikiingia pale akabebwa na maji akapelekwa. Mungu alitumia maji kupigania kanisa. Na leo mahali hapa, number one, we must pray the following prayers. Number one, when you pray for the church. Number one, lazima tufike mahali ambapo we shall command the land. Number two, we shall command the water bodies. And number three, we shall command the heavens to side with the church, to side against evil forces, and to side with the servants of God. Kama jinsi mahali hapa maandiko inasema, mahali nimesoma kwa Biblia ya kwamba ardhi ni kitabu na iliandikwa ya kwamba mtu huyu asiishi. Sasa Mungu alitumia ardhi, na alipotumia ardhi, ardhi ikafungua mdomo ikasupport kanisa, ikasupport yule mama, ikazuilia yule mama, ikatoa maji ikaenda. Mungu aliongelesha maji, maji ikachukua huyo mama ikamtorokesha mahali kwingine, ikampeleka ikawa mtoni. Maandiko inasema namna hiyo. Sasa nimekuja gundua ya kwamba unaweza ongelesha vitu za dunia hii zipigane. Unaweza ongelesha mbingu izungumze kinyume na nguvu za giza. Unaweza ongelesha ardhi, waambie ardhi, lazima upiganie kanisa, lazima upiganie watumishi wa Bwana. Tunaweza ongelesha maji, tuambie maji, kataa uchawi. Chochote kitapelekwa kupiga kanisa, kataa kwa jina la Yesu. Nami kama nabii mahali hapa siku ya leo ninaongelesha ardhi. Ardhi, sikia sauti ya Bwana. Usiruhusu kanisa la Bwana liharibiwe. Usiruhusu watumishi wa Bwana waharibiwe. Usiruhusu adui apate nafasi kinyume na kanisa. By force, by fire, and by the blood of Jesus, tunatangaza ardhi, sikia sauti ya Bwana. Tetea huyo kuhani wa Bwana, tetea kanisa la Bwana, tetea huyo mama, tetea huyo mtumishi wa Bwana, tetea wenye vipawa. By force, by fire, tunaamrisha ardhi izungumze kinyume katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maroho ambayo inakaa kwa maji, ndio zinaitwa majini. Majini, these are demons. Ni maroho ambazo zimewekwa kwa maji kutoa uchawi na kufanya uganga. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ardhi ilipofunguliwa akatangaza maji ikawa mtoni, ikarusha maji, ikarusha maji, ikapita, ikapeleka, ikatetea ule mama. Na hii ndio Mungu alitumia wakati wa Farao. Mungu alitumia maji kama silaha kupiga Farao na mapepo yake yote. Na sisi siku ya leo mahali hapa tunaongelesha kitu kinaitwa ya kwamba water bodies, mahali bahari iko.
Mahali mto upo, mahali kisima iko, mahali leki iko, tunaongelesha ipigane sasa. Mahali popote wanatumia maji kupiga kanisa, wanatumia maji kupiga watumishi wa Bwana, nasi tunatangaza maji inene kinyume. Tunatangaza maji ikatae madhabahu yao, maji ikatae majini zao, maji ikatae uchawi yao, kwa anga ya Kenya, kwa anga ya mahali ambapo upo, kwa anga ya kanisa siku ya leo, by force, by fire and by the blood of Jesus, tunaamrisha maji inene kinyume, inene kinyume na madhabahu ya giza, inene kinyume na wachawi na waganga, inene kinyume na maadui wa kanisa, inene kinyume na kafara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji ilipotapika ardhi ikatoa maji, ilitetea huyo mama. Nasi tunatangaza ya kwamba maji isikie sauti ya Bwana. Leo ninaongeleshea maji ya mji ambao unaishi wewe, mahali hapo kwenye mto imepita, kuna leki imepita mahali pale, kuna visima, kuna vitimbwi za maji zimepita mahali pale. Tunaongelesha hiyo maji isikie sauti ya Bwana. Kataa uchawi kinyume na kanisa, kataa uchawi kinyume na watumishi wa Bwana, kataa uchawi kinyume na rikalamazanta, kila maroho ambayo inatumiwa na kama kafara zote na madhabihu ambazo zinatolewa hokarado sakata maganda, ili ipige watumishi wa Bwana, ipige kanisa, by force by fire. Tunakataa, tunatangaza inene kinyume sasa. Maji, kataa hawa wachawi, kataa hawa waganga, kataa madhabahu yao, kataa ukuhani wao, kataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ifike mahali kanisa tutapata ufunuo ya kwamba kanisa na wale ambao wamekusudia kufanya makusudi ya Bwana, lazima ifike mahali ambapo tutaongelesha vitu vya dunia hii vizungumze kinyume na vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Bwana. Maandiko inasema na vitu vyote vinaongoja kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Ardhi inaongoja kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Maji inaongoja kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Mawe, jangwa inaongoja kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Lakini badala ya mwana wa Mungu kufunuliwa, kuna vitu vinakuja kufanyika ambavyo sio vya kawaida. Jambo la kwanza nataka ujue namna hii, katika ardhi, ambia mwenzako ardhi. Katika land ndio kuna madhabahu zimewekwa. Kuna wakati nilikuwa nikiomba, na katika maombi haya nilikuwa nikiomba, nikatokewa na Bwana nikaonyesha watu wakitoa madhabahu zao kwa ardhi. Wanatoa masadaka, wanafanya vitu vinaitwa satanic rituals. Wanachukua wanyama wanawachinja, wanachukua kondoo wanazichinja, wanafanya vitu vinauma human, zinaitwa human sacrifice. Wanachukua nafsi za watu wanachinja watu wakifanya makafara zao. Na hizi kafara zilikuwa specifically kufunga makanisa za Bwana, makanisa ambayo inafanya kazi ya Mungu. Mahali pale tumesoma katika Ufunuo, alisema ya kwamba hakuwa na muda, shetani alijua muda wake ni mfupi. Na hata leo ninatangaza ufalme wa giza unajua muda wake ni mfupi. Inajua ya kwamba time yake imeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa wakawa wakitoa, wanafanya maagano za kufunga kanisa, za kufunga watumishi wa Mungu. Mimi mahali hapa ninafanyia kazi katikati ya kaunti tatu. Niko katika mpaka ya Uasin Gishu, niko katika mpaka ya Kakamega na niko katika mpaka ya Trans Nzoia. Mahali nimekaa na mahali tumeweka hii madhabahu ni hatua ya miguu 300 400, umeenda kwa mipaka hizi zote. Lakini mahali pale kuna daraja imepita River Nzoia. Na hapo sasa ndio ina cross, tunapita tunaingia upande hii nyingine. Upande wetu mmoja umegawanyishwa na reli na mwingine upande nyingine na barabara. Lakini kuna vitu ambazo huwa zinafanywa zenye sio za kawaida. Kuna mtu alikuja siku moja usiku, tulikuwa na kesha, akaja mhubiri kwetu kanisani. Na akatoa ushuhuda, alikuwa amefuata basi moja ambazo huwa zinaenda sehemu za Mombasa kufanya, zinabeba abiria Mombasa huku. Na alipofika pale kwa daraja, aliona watu wamekuja na briefcase. Ni briefcase, no, walikuwa kwa basi ndani wamebeba briefcase. Na walipofika kwa daraja hapo, wakatoa hiyo briefcase wakaitupa ndani ya maji. Ilikuwa ni usiku, ni nyakati ambazo tunakaribia kuruka mwaka. Na yeye alikuwa kwa motorbike, akafuata hiyo basi ikasimama pale kuchukua watu. Alafu akaambia taniboi ya kwamba kuna bagi imeanguka kwa mtoni pale mkipita pale. Walimchekelea sana, wakamwambia unafikiria sisi ni wajinga tujue tunafanya? Wewe wachana na sisi, na wakajiendea. Ni nini hichi walitupa kwa River Nzoia hapa kwa daraja kuingia Moi's? Ni madhabahu ambazo zinanena kinyume na kazi ya Bwana. Walitupa sacrifices zao. Na mimi kama nabii ninatangaza mito ambazo ziko karibu na wewe, maji ambayo iko karibu na wewe, chochote kimefanywa ama madhabahu ambayo imeinuliwa kupiga wateule wa Bwana, kupiga kanisa, kupiga watu mahali pale, by force by fire, tunatangaza inene kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaona kwa ardhi wanafanya makafara zao, wanatoa masadaka zao wakisema ya kanisa itafanikiwa. Na walikuwa wakali sana kwa giza. Lakini kwa hiyo maono niliona Mungu akinisaidia, nikachukua tochi nikamulika, nikawamulika, wakaanza kutoroka.
Bwana asifiwe sana. Na leo tunaongelesha ardhi isikie sauti ya Bwana. Madhabahu yote ambayo inainuliwa kwa ardhi ipige kanisa, by force by fire, tunaongelesha ardhi ipigane sasa. Tunatangaza moto kwa moto, wanatangaza fire for fire, tunatangaza by force by fire ya kwamba ardhi itasikia sauti ya Bwana. Kuhani yoyote ameweka madhabahu yake kwa mchanga, kuhani yoyote ameweka vitu zake kwa ardhi, inene kinyume na kanisa, iwe ni satanic rituals, ni maagano amefanya, ni covenants wanafanya, chochote cha kupiga kanisa, kuharibu kazi ya Bwana. Kama nabii mahali hapa, tunabomoa hiyo madhabahu, tunabomoa hiyo ukuhani wao, tunaharibu assignment yao by force by fire. Tunaamrisha ardhi ifungue midomo kama jinsi ilifungua midomo wakati wa Musa, ikameza kina Dathani, ikameza wote ambao walikuwa wananena kinyume na Musa. Nasi tunatangazia ardhi, ardhi sikia sauti ya Bwana. Fungua vinywa vyako sasa, fungua midomo yako kwa anga ya Kenya, fungua midomo yako kwa kaunti zetu, fungua midomo zako kwa miji zetu. Meza madhabahu yao, meza maagano yao, haribu covenants zao, angusha pembe zao by force by fire. Kanisa la Bwana litaachiliwa, kanisa litaendelea, watumishi wa Bwana wataendelea, intercessors wataendelea. Natangaza by force by fire, ukuhani wenyu unaanguka, madhabahu yenu inaanguka. Hakuna silaha ambayo itainuliwa kinyume na kanisa itafanikiwa. Hakuna silaha ambayo itainuliwa kinyume na intercessors itafanikiwa. Hakuna silaha ambayo itainuliwa kinyume na manabii itafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa ipige kanisa la ukweli. Tunaamrisha ardhi ifungue mdomo, meza hizo silaha, meza madhabahu yao, meza makuhani wao, meza uchawi wao, meza uganga wao. Achilia miji zetu, achilia watumishi wa Bwana, achilia kanisa, achilia intercessors. Tuna paralyze sadaka zenyu, tunaharibu madhabahu zenyu by force by fire. Tunatangaza moto iwake, ardhi iwe moto, maji iwe moto, anga iwe moto. Kataa hayo madhabahu by force by fire, lazima ianguke. Lazima kanisa ifanye chenye Mungu alikusudia. Ndio leo tumekuja kwa ibada leo, nikiongelesha wewe mtumishi wa Bwana unayenisikiliza, nikiongelesha wewe mama, nikiongelesha kanisa la Bwana. Mungu anaenda kuinua mashujaa. People who are going to fight for the church, people who are going to fight for the truth, people who are going to fight for the righteousness. Tunatangaza hiyo neema iachiliwe kwa anga yako. Si Mungu ainue hawa watu Kenya, si Mungu ainue hawa watu kwa miji zetu, si Mungu awainue by force by fire. Tunatangaza hiyo neema ya Bwana. Ninaona mashujaa wakiinuliwa, ninaona watu ambao watasema Baba, kanisa litasimamia makusudi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaruhusu aibu kwa kanisa. Kanisa la Kenya limejaa aibu. Watumishi wa Bwana tumejawa na aibu. Tukisimama ya kwamba ni kanisa ambayo haina uwezo, imecompromise so much. Bwana Yesu atusaidie sana. Si Mungu akuinue usimame katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, we must fight every demonic assignment that fights leaders and attacks the church. Tunaposimama kwa pengo, kuna watu wako na assignment ya kupiga viongozi. Kuna watu wako na assignment ya kupiga kanisa. Lazima we stand in the gap to fight these people. Agents wako na watu wao huwa wanatumia. Kuna watu wanatembea, kuna vitu zao wanafanya. Na wakati tulikuwa hapa kwa kanisa siku moja usiku, tunaomba saa 8 ya usiku, watu wakaja huku wanapiga, tunasikia picha zinapigwa kanisa. Wanapiga picha kanisa, wanapiga saa 8 ya usiku, wanapiga picha kanisa, wapeleke wapi? Madhabahu ambayo imeinuliwa attack leaders. That's why today ndani ya kanisa hakuna umoja. Ndani ya kanisa watu wamezuiwa kusimama na kazi ya Bwana. Ndani ya kanisa kuna a lot of division. Watu wanapigana, wanapigana. Ndani ya kanisa watu wanapigania ukubwa, positions. Hata nimekutana na wao wakanichukia kwa sababu chenye walitaka kwa church sikuwapea, wakanifanya adui. Ndani ya kanisa tuko na watu wanaitwa Judas. Ndani ya kanisa tuko na watu wanaitwa Absalom. Ndani ya kanisa imejaa kila aina ya maroho ambazo zimejaa huko kusumbua kanisa. Sasa ukiingia kwa nyumba ya Mungu siku ya leo, wale wako pale na sio upande ya Mungu, wameinuliwa kusaliti watumishi wa Mungu. Wanapiga viongozi, wanapiga watoto, wanapiga wenye vipawa, na wengi hawajui ni shetani anawatumia. Yesu alisema ufalme wake haiwezi pigana ufalme kwa ufalme, haiwezi pigana ufalme wake. Leo tumekutana na watu hapa Kenya wanapiga watumishi wengine. Ni kanisa ngapi zimeharibiwa hapa? Juzi hapa kwetu Kitale waliharibia mhubiri mwingine jina hapa, mhubiri ambaye ninamjua. Watu wameadvance, wamejenga vitu za swimming kwa nyumba ya Mungu ya kubatizia watu, inabadilishwa ni hivi, na watumishi wanafurahia. Nilikuta mpaka na wahubiri wengine wananipigia simu, umesikia vitu ya tauni yetu?
Mpaka nikasema hata wahubiri wanapigana kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni watu wameinuliwa. Mimi kwangu I believe.